Hali inatisha hii. Ha? Yaani Mungu atusaidie. Mungu atusaidie jamani. Hali inatisha. Sasa kama hii hapa imekata yote hii. Yaani mtu kaangukia na pikipiki hapa kangoa meno. Kangoa meno. Saizi hii hapa. Hapa. Mkuu.
Nina machungu jamani, hapa nilipo mwandishi wa habari. Nina machungu makubwa sana. Mimi nakaa Olomuriaki. Olomuriaki kuna viongozi, kuna balozi, kuna wenyekiti, kuna madiwani, kuna wabunge. Lakini inapofika kipindi cha kura cha kuja kudai kwenye uchaguzi kuomba, ndio wanajitokeza kwa kuja kutudanganya danganya sisi, kuja kutuambia kwamba jamani tutawatengenezea, unaona msikiti jinsi mahali ulipokuwepo hapa. Msikiti huu tumekuja kutengenezewa wakati wanakuja kuomba kura. Leo hii sisi tunalia hapa, wamama na watoto, watoto wetu wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya kubwa hawa ambao unaona wakubwa. Wanatunyonya, wanasema eti sisi tuko mabondeni. Lakini huku mabondeni ndio wamekuwa wao, wamezaliwa wao, walishazaliwa huku. Leo hii baada ya kupata maisha wameenda huko juu, wanasema sisi tuko mabondeni. Wana uwezo. Mwandishi wa habari, kuna makaburi yetu pale. Leo yamefukuliwa mpaka sanda ambayo tulionunua sisi kwa kuchanga changa imetoka imepelekwa kule. Madaftari ya watoto yameenda. Yaani ukiangalia magodoro yameloa baba. Ule wimbo unasema yameloa, ni yameloa baba. Hatuna sehemu ya kuishi unavyotuona. Tunaambiwa eti tuame. Tuame tutaenda wapi? Maana tuna watu wetu tumewazika hapa. Tuna yani maisha yetu yote sisi ni hapa. Ukituhamisha tu tunatupeleka wapi sisi? Mia kwangu ndo hayo mwandishi wa habari. Mkuu wa wilaya amekuja baada ya sisi tena. Mkuu wa wilaya tulikuwa hatumuhitaji, tulikuwa tunamhitaji diwani. Diwani maana yeye sisi ndo akatupelekea sisi matatizo yetu. Diwani tumeanza kumpigia kuanzia saa 6 za usiku. Diwani hajaja. Na sio leo tu. Huyu diwani amekuwa ni mtu wa kuja kutuponda sisi. Anapofika hapa, anakuja anasema, kwanza akifika Olomuriaki tuna njaa. Kwenye msiba anasema kwa nini kwenye msiba panapikwa? Sisi tunashangaga diwani wetu anavyotuambiaga maneno kama haya. Na leo kutokufika diwani hatushangai, maana ndo tabia yake. Mimi ninachowaambia hawa viongozi wajirekebishe kwenye matatizo kama haya, watuokoe na sisi ni binadamu kama wao. Watusaidie kwenye kipindi kigumu kama hichi. Sawa, El Nino ipo, lakini sisi mvua hata isiponyesha huku kwetu mafuriko yanaonekana. Kwamba hivi ina maana haya mafuriko yanavyokuja huku kwetu mvua haijanyesha ndio ina maana, kwa sababu sisi tuko mabondeni tu peke yetu. Maji yameelekezwa huko Olomuriaki. Maji yanatoka huko sijui Tumbaku sijui wapi huko Ngaramtoni, yote yameelekezwa huku. Na kuna sehemu tu ya kuelekeza haya maji yakaenda, si tukawa salama. Lakini wameamua kuacha kwa sababu ili wajipatie kura, kwa sababu hapo mbele tunajua kuna kashikashi. Sasa ndo baadaye ndo watakuja kuanza kututengenezea hatua kamoja, sisi tuendelee kuwapa kura. Lakini TV hatuwapi mpaka wahakikishe wametufanyia ya kwetu tunayataka.
Angalia hii moli, maji yalikuwa yanatakiwa yaende, yazungurukie, yaende hivi, yasipitie majengo ya chini, yaende maeneo kama njia kule, yapitie Tanapa kule, yashuke chini, lakini maji yote yameelekewa huku. Kuna mtaro huko hapa katikati ambao maji mengine ambao huo mtaro unaoingia ukienda hivi hapo nani, huu hapa Sarajevo huu. Maji yanaingia kwa watu mpaka wengine unakuta wenye nyumba ambazo unakuta watoto wao wanawasomesha kutokana na kulipia kodi. Wapangaji wale wakishaona hiyo miundombinu ni mibovu, wanahama, wanaenda sehemu nyingine. Lakini sisi wazaliwa hapa hatuwezi hama kutokana na nini? Ndo mahali tulipokulia na ndo mahali kizazi chetu vyote viliokulia hapa, mheshimiwa. Kwa hiyo sisi tunachoomba, yani tunachoomba sisi, tunaomba uongozi Mama Samia pia atusikie. Yaani tunamuomba mama tuangalie majengo yetu hii ya chini, tunakufa na mafuriko, tunakufa na mafuriko. Wakija kuomba mheshimiwa kura unakuta wako wachache wanaosema hawapi, lakini wako ambao wakipewa hela siku hizi hela wanasema ndo inaongea pesa, yani pesa money, money talk wanasema hivyo walosoma, lakini wanasema money talk kwamba wakija wako wengine wanaopewa rushwa watatoa kura zao tu na hao viongozi watapita. Sasa sisi tutawazuiaje? Uongozi wa huko juu, ndo maana waheshimiwa tunawaomba muwafikishie, watusaidie sisi Olomuriaki tunawapelekwa na maji. Yaani maji tunakufa, maji yanaingia ndani, unakuta madaftari yenyewe nimenunuliwa kwa kuchanga mia mia, yanaenda na maji. Siendi shuleni kutokana na mazingira gani? Madaftari yamepelekwa na maji. Nikienda shuleni nikimwambia mwalimu, mwalimu anasema, "Oh, Mazingira unayoishi wewe mwanafunzi utakuwa ni mtukutu, maana wewe kila mvua ikinyeshaga kero zako ni hizo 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 kila siku. Kwa hiyo mwandishi wa habari, tunaomba mtufikishie ujumbe hata kwa Mama Samia, hata kwa Mama Samia mtufikishie ujumbe.
Toka tukae hapa hatukuwahi kuonaga mafuriko kama haya. Hao waliojenga makalcha hapo Jumbo ndio wameelekeza maji huku kwetu. Na tumeanza kumpigia diwani simu kuanzia saa 10 ya usiku aje atuangalie, lakini katika huu mtaa sisi hatuna diwani. Nasema tena hatuna diwani, kwa sababu huyu diwani yeye hatujali sisi wala hatufanyaje. Lakini wakija kuomba kura, kitu cha kwanza wanaomba kwa huo mtaro. Wanasema kwamba tukiwapa kura watatutengenezea, hatutapata mafuriko. Lakini mpaka leo mwaka sijui wangapi huu hatuangaliwi sisi majengo ya chini. Ni kwa nini? Mtu anayetuangalia ni mmoja tu, mwenyekiti wetu. Kwa nini wampe ushirikiano? Hata mkuu wa mkoa mwenyewe pia atupe ushirikiano. Alituambia mwezi wa 10 watatutengenezea, lakini mpaka sasa hivi tunashangaa mwezi wa 10 umepita, huu wa 11 walituambia El Nino inakuja, ndio hiyo sasa. Tunachoomba sisi kama sisi watutengenezee maji yaelekezwe kama zamani yalivyokuwa yanapita kule yanaenda mto wa Burka, kuliko kutuua sisi. Wanatuambia tuko bondeni, hatupo bondeni. Mbona zamani tulikuwa tunaenda shule vizuri, tunafanyaje? Maji yalikuwa hayateremki huku. Kwa nini leo hii yanateremka maji huku? Matajiri wote wametoa pesa wakaelekezea maji huku.
Mtaa Ulimureki. Nilikuwa naomba tu serikali kama serikali tusaidie. Hao wote waliolala hapa ni wenzetu. Kweli kama mvua inanyesha kubwa namna hii makaburi yanafumuka, kweli huwezi kujua hata kaburi ya ndugu yako ni umezika sehemu gani. Kweli ni halali. Viongozi wanakuja wakitaka kura wanatuomba, jamani, naombeni tutatengeneza barabara, tutawafanyia nani hii, maji yatakuwa hataingia ndani. Wakishapata kura wanapotea. Hii si ni kuanza mkuu wa wilaya wa kwanza alishakuja akaongelea hiyo kitu, lakini kaondoka kaja mwingine. Diwani kaondoka kaja mwingine. Huyu wa sasa hivi amepigiwa simu kuanzia sasa ya usiku, jamani tumeingiliwa na maji tusaidie. Amenyamaza kimya mpaka saa hizi. Hapo tuko na mwenyekiti wetu nani Godi Kitumari, tuko na mtendaji si wa kata, ndio viongozi tuliokuwa nao. Hao wengine wote wamelala manyumbani kwao. Ila mkuu wa wilaya amekuja mpaka hapa, ametuahidi kwamba ataifanyia kazi. Sasa hatuwezi kujua. Tulikuwa tunaomba Mama Samia atusaidie, kwa sababu leo ni mwanamke mwenzetu, atakuwa na huruma labda kwa sababu ni mwanamke. Kweli hata yeye mwenyewe akaja kaona sehemu kama hii atasikitika sana jamani. Viongozi jamani, watu wa serikali wana hela, ni tofauti na sisi, mkono wao ni mrefu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni hayo tu. Nimeongea kwa sauti ya upole kwa sababu hapa ni makaburini, mimi mwenyewe naona huruma. Sija hata machozi kanitoka sababu tumezika wenzetu. Nilikuwa naomba tu Mama Samia tusaidie.
Niseme tu kweli kwamba hali sio nzuri sana kwenye mtaa wangu wa Olamuriaki, kata ya Sombetini. Tokea jana usiku wananchi wangu wameingiliwa na mafuriko na maji yamekuja kwa wingi sana, yameingilia makazi yao. Kwa kweli hali sio nzuri kwa ujumla tu. Niseme tu tatizo hakuna, majengo chini hakuna tatizo kwa ujumla tu, ila tatizo ni miundombinu ya serikali huko juu. Kwa kweli jinsi walivyopangilia, so hakuna ustaarabu wote ambao wameuweka kutokana na mazingira hizi barabara wanazozijenga sasa hivi, wanaelekeza maji kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo hata sisi tumeelekezewa maji pia, sio sisi tunakaa mabondeni, hatukai mabondeni sisi. Haya maji yanaonekana yanatokea Sakina kwenye ile barabara mpya iliyojengwa, lakini pia yanatokea pale kwenye Mzambarau pale Mbauda, ndio anakuja kwa wingi sana, yanashukia hapa majengo ya chini. Kwa hiyo kwa maji yetu tu yanatokea majengo ya juu kule kwa asilimia kubwa haizi yakatuathiri kiasi hiki, lakini yale maji mengine ambayo yanatokea Mzambarau ndio yanakuja kwa wingi huku, ndio yanatuathiri zaidi sisi. Tumeshajaribu kupeleka kila namna ya maombi yetu ndani ya mtaa, tumeitisha mkutano, wananchi wamelalamika, tumepeleka miutasari, tumeshirikiana pia na mtendaji, watendaji wengine ambao wamepita. Kwa kweli hakuna jitihada za aina yoyote ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba wananchi hao wanabakia kuwa salama. Hichi ninachotaka kufanya sasa hivi labda ni kuitisha mkutano basi tukajadiliana wote na wananchi kwenye mkutano, tujaribu kuangalia njia ipi ni mbadala kuweza kucontrol haya maji tena. Mimi ninavyojua kuna makaburi ya haya mageni ambayo yako hapa pembezoni, kwa kweli yametitia. Niseme tu kweli, kwanza nimshukuru sana mkuu wa wilaya baada ya kumpigia simu kuanzia jana usiku baada ya mvua kubwa sana kuanza kunyesha na kumweleza tatizo lililoko mtaani. Asubuhi na penyewe nimempigia simu baada ya wananchi pia kuandamana wao wenyewe na kufunga barabara. Kwa kweli amekuwa mtiifu, amekuja na amesikiliza kero zetu sisi wenyewe wakazi wa Olamuriaki. Kwa kweli kuna maelekezo ambayo ametoa. Kwanza, elekezo la kwanza ni pale Valencia, hiyo ule mtaro pale uvunjwe kwa maelekezo, lakini pia ameenda kutengeneza roughly budget Kuhakikisha kwamba basi tunajengea huu mtaro kuanzia kule juu mpaka huku chini. Mimi naendelea kusisitiza tu kwamba tuendelee kupeana ushirikiano wa pamoja kuhakikisha kwamba tunasaidiana sisi sote. Hatujaishi mabondeni, sisi hatuko mabondeni, labda turekebishe hiyo kauli. Hatuko mabondeni, ila maji tumeelekezewa sisi.
Nani anasema mnaishi mabondeni?
Watu wengi wanasema sisi tunaishi mabondeni, lakini sasa hiyo tafsiri naomba tu iondoke kwamba hatuishi mabondeni, sisi tumeelekezewa maji.
Kwa majina naitwa Orgenes Zebedayo Lema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lolovono, kata ya Sokon 1. Mvua ya jana imeleta madhara makubwa sana mtaani kwangu. Jambo la kusikitisha kabisa, yupo kijana mmoja ambaye alichukuliwa na maji pamoja na toyo yake. Kijana amefariki. Bahati nzuri tumepata mwili maeneo kwa Mzee Singo, eneo la Kisiwani, na pikipiki pia tumeipata. Lakini yupo kijana wa bajaji aliyemleta mteja eneo hilo hilo la Kisiwani. Kijana yule wakati anarudi maji yakawa ni mengi, akazolewa naye na maji. Kwa bahati nzuri akajishika mahali akanusurika, lakini bajaji yake imekwisha kabisa. Lakini pia wako wananchi ambao yuko mwananchi ambaye ukuta wake naye umebomoka. Hali ni mbaya. Kubwa zaidi eneo la kule kwa Ulotu, bomba la mchina la maji taka limefumuka kabisa, maji yanamwagika mtoni. Na kwa bahati mbaya napiga simu kwa USA tangu asubuhi, namba ile ya dharura napiga, nimepiga mkurugenzi, lakini mpaka sasa hivi sijapata mafanikio. Kwa hiyo kwa hali halisi ilivyo na magonjwa ya mlipuko wa tumbo, kuharisha na kutapika, sidhani kama vitapungua kwa sababu maji taka yanamwagika sasa kwenye mto. Naomba sana wananchi wakiona mvua ni nyingi, wakiona maji yamejaa watulie kwanza, wasivuke. Maana unaweza kuona maji yametulia, ukipita tu yanakupeleka. Kwa hiyo ni vizuri wakakaa wakatulia. Lakini pia ombi langu kubwa sana hasa eneo hili linaloitwa la Kisiwani, kuna mahali ambako tulitumia nguvu zetu na wananchi tukatengeneza kalavati. Eneo lile limelalamikiwa muda mrefu sana. Ningeomba kama inawezekana serikali itusaidie pajenge box kalavati ambalo litaruhusu maji kupita pasipo kuemea juu. Kwa hiyo pale panakuwa ni hatari kwa sababu kalavati zilizoko pale hazihimili maji yanayokuja. Na kwa bahati mbaya sana maji yanayotoka Sakina wapi yote yalielekezwa eneo lile. Kwa hiyo mfereji ule unakuwa ni mdogo, kalavati zinakuwa ni ndogo, zinashindwa kuhimili hayo maji. Kwa hiyo ikiwezekana serikali itusaidie kwa haraka pale paweze kujengwa box culvert. Lakini pia huko mti ambao umeanguka, mti wa mkuyu, ni eneo ambalo nalo lina kivuko kutoka Kisiwani kwenda vibandani kule FFU. Mti ule nao umeleta madhara kwa sababu umeangukia nyaya za umeme ziko chini. Nimejaribu kuwasiliana na mtendaji na hata TANESCO pia waje waondoe hizo nyaya, maana zinaweza pia kuleta madhara ya mauaji.
Ndugu mwandishi, athari za mvua kama unavyoziona, hali ni tete ndani ya mtaa wangu wa Msasani. Wananchi wangu wamekaa kwa mashaka. Baadhi ya maeneo wananchi wangu kwa kweli wako hatarini, kama hivi mnavyoona barabara hii imetitia. Yaani hii ni kutitia hapa, sio kwamba imefanya nini, maporomoko haya. Hii ni barabara ilikuwa inapita na sio jaruba hili. Kwa hiyo hali halisi jinsi ilivyo hapa ni kwamba unaona kama ile gari ya kwanza pale, ile gari ilikuja kuivuta hii. Baada ya kufika pale imesimama ikajikuta na yenyewe imefanya nini? Imetitia. Kwa hiyo hali ya barabara ni mbaya sana. Kwa hiyo ndugu mwandishi, hali ndio halisi ilivyo kama ulivyoona kuanzia mwanzo kule, hali inatisha. Sababu ni kwa sababu hawa Wachina walivyokuwa wanapitisha maji taka, miundombinu ya maji taka hawakuweza kushindilia chini. Kwa hiyo unajikuta sasa barabara ni kama vile ilikuwa inaelea juu, alafu chini kuna tabaka jingine ambalo pako uwazi zaidi kwa sababu hapa kushindiliwa. Sasa hizi kipindi cha mvua maji yanapita chini, barabara imeshuka chini. Kwa hiyo ni aibu hii. Naomba idara ya maji wajitahidi sana waturudishie wananchi barabara yetu. Kwa sababu hata TARURA wamekuja hapa wamesema hii barabara ni ya kwao, lakini AUSA ndio walioharibu miundombinu. Kwa hiyo AUSA wairudishe kama ilivyokuwa awali. Athari ni kubwa sababu unaona tumeweka utepe kule, gari hazipiti. Kwa hiyo hata tukipata mgonjwa hapa sasa itabidi tuweke begani au tutafute njia nyingine mbadala, sio ya kupita kwenda wapi. Kwa hiyo hata ikitokea hapa kuna mauaji au kuna jambo lolote hapa, inabidi tuweke mgongoni, ambao hali si nzuri. Kifo ni kimoja ndani ya mtaa wangu kilichotokea, ambayo ni barabarani kule checkpoint Msasani. Huyo mwananchi naye alijitakia mwenyewe. Maana ameona maji yamejaa barabarani, yeye akahisi, anasema anataka kuwahi nyumbani kwenda kulala. Watu wamemwambia bwana usipite, haya maji ni mengi kwa sababu lami huioni. Yeye akasema ngumi nakatisha hivyo hivyo. Matokeo yake kapigwa kofi la maji, kazamishwa. Wananchi wamejitahidi kwenda kuokoa, kila kikamata namna hii, anateleza kama kambare. Kaondoka kwa mpaka sasa hivi haonekani alipo. Atadhari watu wasidharau maji. Yaani mtu anapoona maji hata kama ni madogo kiasi gani aweze kuheshimu.
Aheshimu maji na wasitesti. Kuna sababu kuna mwingine anaweka mguu hivi, anasema ngoja niangalie ni mengi kiasi gani. Kwa hiyo mimi niombe wananchi wangu waheshimu maji popote walipo. Waheshimu maji, hakuna maji madogo. Unaweza kaondoka kama yule pikipiki. Haya magari nimeomba AUWSA waje hapa na wamefika. Wamesema wakileta cleaner ile nani breakdown na yenyewe itazama. Kwa hiyo nimewashauri walete excavator. Likizama lile litakuwa linaibuka kuja juu. Kwa hiyo lile litaweza kutoa haya magari. Na wao wameniahidi wameenda kulifanyia kazi kwenda kuleta ile excavator kwa ajili ya kutoa haya magari hapa. Na mimi siondoke hapa mpaka lije ile excavator. Kwa Msasani ndio barabara kubwa. Hii ndio barabara ya TARURA yenye viwango, na ilikuwa baada ya hapa ilitakiwa itiwe lami. Kwa sababu hii ndio barabara kubwa inatoka pale kwenye lami kwenda kwa wananchi huko mpaka kwa mheshimiwa mbunge kule. Kwa hiyo hii ni barabara kubwa tegemezi. Kwa hiyo hii ikifungwa ndani ya wiki hapa ni hatari. Kwanza wananchi wenyewe hawawezi kukubali, italeta taharuki. Kwa hiyo niombe AUWSA kama tulivyokubaliana. Mimi mwenyekiti niko hapa site, siondoki mpaka mwanzo mwisho, walete excavator warudishe barabara wananchi kama ilivyokuwa awali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.